Naendelea kusisitiza, kama una picha za pornography za ngono au video kwenye simu, kwenye CD au mebani kwenye flash, kama ni flash futa, kama ni CD nazo futa, kama ni kwenye simu futa. Sikiliza nikwambie, unafanya ibada na mashetani pasipo kujua. Mashetani unafanya na ibada. Wale wanaotengeza mauzui, niliwaambia hivi, wale wanaotengeza mauzui ya video chafu za ngono wanalipwa fedha nyingi sana na kuzimu. Sana, wanalipwa madola na kuzimu. Alafu pia vile vile, na ndio maana wale wanaoangalia hivyo vitu, ndoa nyingi zimevunjika. Nadhani mmenielewa, ndoa nyingi zimevunjika. Wengi wamejifunza kupitia hizo video, kupitia hizo video. Wengi wamejifunza mambo mengi sana kupitia hizo video. Wengi wamejifunza masturbation kupitia hizo video. Wengi wamejifunza mambo mengi na watu wengi wamejifunza vitu viovu. Sikiliza nikwambie. Na kwa wale ambao wanabani hizo CD kwenye library, acheni hizo tabia. Ni ibada kamili ya kumwabudu Lucifer, kumwabudu shetani, na mwisho wake ni jehanamu. Mimi sikuhukumu, ila Mungu anatumia watu kuwaonya watu. Umeona, Mungu anatumia watu kuwaonya watu, na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiwaambia Mungu aliwatumia watu wengi, anawatumia watu kuwaonya watu. Wewe unaweza ukamuona yule ni fulani, ataniambieje mimi, ila Mungu anamtumia huyo mtu kukutazalisha na hilo jambo. Hilo jambo hali hizo nani hazifai kabisa. Hazifai. Hazifai. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna kama hivyo. Hivyo vitu nataka nikwambie, hauta survive. Ndio utasema mimi nafurahisha si nafsi yangu, mwili wangu, lakini mwisho wake ni hukumu ya jehanamu. Kwa nini rafiki yangu potee jehanamu? Kwa nini uangamie jehanamu? Hizo picha za ngono hazifai kuona. Kwa maana unapotazama hata mbingu pale, inaposemea mbingu, malaika wale walinzi wanaondoka, wanahama. Unapokuwa na vitu hivyo kwenye simu, maana yake malaika wa ulinzi hawapo. Unaongozwa na nguvu za giza unapokuwa na hivyo vitu. Ndio maana kutazalisha hizo picha za pornography usiziangalie, futa kabisa. Kwa akili zako na uwezo wako uwezi, ila utawezeshwa na nguvu ya Mungu. Uwe ni mtu wa bidii sana kuomba, na kama umeathirika na hivyo vitu unavyoangalia, okay, ngoja nikwambie, inawezekana kuacha. Na kama umeathirika na masturbation, ni rahisi sana kuacha. Nenda magotini mwa Mungu, dhamilia, dhamilia akilini mwako kwamba Mungu, hiki kitu ni kibaya, naomba nisaidie. Dhamilia, utaacha kabisa. Watu wengi wamejifunza masturbation kupitia hizo video. Watu wengi wamejifunza kusagana kupitia hizo video. Watu wengi wanajifunza maushoga kupitia hizo video. Kwa hiyo hizo video kama unazo, futa, futa, futa kabisa, usiziweke kuziangalia. Usiangalie hivyo vitu, yani futa, yawe ni machafu. Yani unapoona uone kama unataka kutapika, ujisikie kinyaa hizo picha unapotaka kuziangalia. Kwa nini? Kwa sababu zitaharibu utu wako, zitaharibu mwili wako, zitaharibu ubongo wako, zitaharibu fikra zako. Kwa hiyo hizo picha futa. Ni mimi mjoli wenu mwinjilisti wa Mungu, nazidi kuwasihi watu, hizo picha za ngono zifute, picha za ngono hazitakusaidia katika maisha yako kabisa. Hizo picha zimeharibu vijana, zimeharibu mabinti, zimeharibu watu mbalimbali tofauti tofauti. Ni mpango wa shetani. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 ukija pale chini nasema hivi, na maasi yataongezeka. Maasi ndo kama hayo. Futa hizo picha, ni mpango wa shetani kabisa, ni mpango wa shetani. Ila mimi nakuombea Mungu msaidie huyu mtu anapochukua haya maamuzi kupitia jina Lipitalo majina yote, kupitia jina la Yesu Kristo, amen.